Naitika, akiniita naitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Yesu akatuambia katika mstari wake wa 18,
And he told us in verse 18,
unapokutana na changamoto,
when you face any challenge,
kumbuka aliyekutuma, kumbuka aliyekuita.
remember the one who
Usiangalie hizo changamoto, usiangalie kule mbele kuna nani.
you should not focus. You should not focus.
Ukisoma katika Isaya 45
When we read Isaiah 45,
mstari wake mdogo ni wa kwanza, Biblia inasema anazungumza kwa mteule wake ama kwa mpakwa mafuta wake, akatuambia, nalikuita kwa jina lako,
the Bible says, oh, to his anointed. And he said, I called you in your name.
nikakupaka mafuta, nikakupa jina la heshima, ingawa wewe bado haujanitambua.
I anointed you. I gave you a name of respect. Even you don't know me.
Akamwahidi mteule wake, nitaenda mbele zako na nitafungua milango zisije zikafungwa.
And then he promised his servant, I will go before you, opening all the doors not to be closed.
Akamwahidi jambo lingine, nitakupa kila mali zilizofichwa mahali pasiri.
He promised another thing. I will give you all the riches in the dark.
Atakupa mali zilizofichwa mahali pasiri.
Giving you all the riches in the dark.
Ni kipi ambacho unazungumzia ama ni kipi ambacho unahangaika nacho?
What are you talking about? What are you suffering for?
Ametuahidi siku ya leo, tutakapomtumikia katika roho na kweli, atatupa mali zilizofichwa mahali pasiri.
He has promised us today. If we serve him in truth and spirit, he will give us the riches in the dark.
Tusihangaike tutakula nini ama tutavaa nini ama wanasema nini.
We should not be suffering. What are we going to eat? What are we going to wear? Or what people are saying.
Amesema tutakapotutumikia, hata tutakapomtumikia atatupa mali zilizofichwa mahali pasiri.
If you will serve me, if you will serve me, he will give us the riches in the darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisumbuke na kila ambacho unaona mbele.
Do not be worried on what you are seeing today, but be worried about the gospel.
Sumbukia injili wapendwa. Haleluya.
Amen.
Tuliachiwa hili peke yake, na hii ndiyo njia, huu ndio uzima.
We were only given the one, and that is only the way. This is life, and the peace is here.
Amani iko hapa, haiko kwa mwingine.
It is not on any other person.
Amani iko hapa.
The peace is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo 3:20, Yesu anasema yuko mlangoni anabisha hodi.
And Revelation 3:20, and Jesus says, he is at the door knocking.
Yeyote aliye tayari aufungue mlango wake, niingie kwake, nikae na yeye na yeye akae na mimi.
Anyone ready to open the door for him to enter and dwell there, and him to dwell with him.
Yesu anabisha siku ya leo.
Jesus is opening.
Yeyote aliye tayari kumpokea na kuenda kwa ajili ya Injili na kuenda kwa ajili ya hii kazi ya msalaba, yeye yuko tayari kukaa kwako, kutembea na wewe, atakuvalisha na atakulinda, hata atakupigania.
Anyone ready to receive and going for him for the gospel, going for the cross, he is ready to dwell in you, walk with you. He will put you on, he will protect you, and he will fight for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako juu. Ni wewe, ni wewe. Mwambie tu Bwana siku ya leo, majira ndiyo haya mpendwa. Akatuambia hukumu inaanza na sisi ambao tulipewa kazi. Na Bwana, siku ya leo ninaamuka kwa kila karama, kila kazi alikupa. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana jambo. Yuko mlangoni anabisha hodi, ametafuta kwa wote, amekupata wewe. Sio kwamba hakukuwa na mwingine. Ameangalia dunia mzima, amekuchagua wewe. Kwenye familia yako amekuona wewe. Inua mikono yako mwambie Bwana, niko hapa leo. Huenda sikukuwa nimejijua, lakini siku ya leo, oh, mwambie Bwana jambo. Oh, uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe na, uwepo wako, uwepo wako Bwana, oh, uwe na, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwe. Baba, ninasema ni asante mwenye nguvu na uwezo.
Asante Mfalme kwa neno lako Bwana. Tawala mioyo za watu wako Bwana, watetee. Tutafanya mfalme wa amani kulingana na mapenzi yako. Hatutaona aibu, hatutaona kushindwa, hatutaona vikwazo, hatutaangalia mateso, hatutaona milima, bali Bwana, kuanzia leo tunakutazamia wewe. Shamba hili ya Ebeneza, ukatupe uwezo na nguvu ya kufanya kazi hii kwenye majira na nje ya majira, kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini. Wanadamu aseme tu amen.